Ikiwa ni miaka 26 toka kuanzishwa kwa taasisi ya utafiti wa kisera nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza itafanya warsha yake visiwani Zanzibar ili kujadili kwa kina masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza na waandishi wa habari na wadau mbalimbali katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja wa ndege jijini Zanzibar, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shabani amesema warsha hii itajikita zaidi katika kuangalia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, uwekezaji na mnyororo wa thamani.
Mambo matatu makubwa yatajikita, warsha hii itajikita wakati tunaenda kujadili katika hizo siku mbili. La kwanza ni kuangalia kwa ukaribu biashara na mabadiliko ya tabia nchi kama vichocheo vya msingi vya kuonyesha faida linganishi kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ni eneo la mwanzo ambalo warsha hii itajikita na kuja na mapendekezo au na maazimio. Lakini la pili, minyororo ya thamani, yani value chains ya kimataifa na fursa za uhusiano wa kimkakati ili kuongeza ushindani katika kilimo, viwanda na sekta nyinginezo. Hilo ni eneo la pili ambayo washiriki wa sekta wa warsha hii watajikita katika kujadili. Lakini la tatu ni namna ambavyo taasisi za fedha zinavyoweza kukuza uzalishaji, usambazaji na sera za biashara zinazozingatia mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio mnaona tunakuwa na key partners kama benki ya CRDB ambayo imekuwa ni benki ya mfano, benki kiongozi kwenye masuala haya ya kujikita au ya kusupport miradi mbalimbali yenye uhusiano na mabadiliko ya hali ya hewa au tabia nchi.
Mkurugenzi mtendaji wa REPOA Daktari Donald Mmari amesema warsha hii itawaleta kwa pamoja watafiti na wadau wa maendeleo katika kuangalia ustawi wa maendeleo ya uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Warsha hiyo ni hilo la kujaribu kuwaweka pamoja watafiti, watunga sera, viongozi, wadau wa maendeleo wote katika kujaribu kutafuta suluhisho ili nchi yetu isije kupata madhara na maendeleo ya nchi pamoja na ustawi wa jamii uendelee kuimarika.
Wadau wakubwa watakaoshiriki warsha hii ni benki ya CRDB, na mkurugenzi mkuu mtendaji wa CRDB Abdulmajid Nsekela amesema benki hiyo itapata nafasi ya kuzungumza kwa kina masuala ya uwekezaji kwenye sera zitakazojali masuala ya uchumi na hali ya uwekezaji kwa Watanzania ambao wanaathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa benki yetu tumeshiriki, lakini tutapata fursa katika mkutano huo kuelezea ni jinsi gani tutaweza kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania binafsi mmoja mmoja, jinsi ya kuchakata miradi yenye kujali tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, ili tuweze kuwatafutia fedha.
Warsha hiyo 26 ambayo inatarajiwa kufanyika Zanzibar kwa siku mbili, Novemba 2 na Novemba 3, itafunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ukumbi wa Golden Tulip uliopo uwanja ndege jijini Zanzibar.